Kwenda kufanya ibada asubuhi ya leo, twajua ya kuwa uko mahali hapa pamoja nasi. Ninahitaji neema yako sasa tunapoenda kusimama kufanya ibada hii na kusifu wewe. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie sasa. Karibu Roho wa uweza wa Bwana, ukaguse kila roho, kila nafsi, kila fikra ipate kufanywa upya kwa neno lako Bwana asubuhi ya leo, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Na waachilia mikononi mwako watumishi hao, simama madhabahuni pako kuongoza sifa, kuongoza ibada na kusifu na kuabudu. Roho Mtakatifu, simama na kila mmoja mmoja tunapopokea ibada hii na kuileta mbele zako. Roho Mtakatifu, tuongoze na kutuwezesha sawasawa na neema yako iliyokuu sana, katika jina la mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kabidhi anga, mbingu na ardhi ya mahali hapa Bwana, tunaomba utukufu wako na nguvu ishuke na kutuhudumia sawasawa na neema yako ya pekee. Tunafunga na kunyamazisha kila hila, kila mamlaka, kila nguvu ya upinzani inayotenda kazi kinyume na mapenzi yako Bwana asubuhi ya leo. Neema yako ishuke na kutuwezesha Bwana kufanya ibada katika Roho Mtakatifu na kweli, tukiyasahau yote ya maisha haya tuliyoyapitia, kisha tukitanguliza nguvu na uweza wako Bwana kwa matendo yote ambayo umetufanikisha Kristo. Tunaachilia madhabahuni pako sasa, neema yako ikashuke na kutuongoza na kutusimamia kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wachungaji wetu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya familia zetu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya mji wetu Dar es Salaam, asante Bwana Yesu kwa ajili ya nchi yetu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii ambayo tumeipokea asubuhi ya leo. Sote tunasogea kwako tukijua ya kwamba Bwana wewe watuthamini sana, ndio maana umetukutanisha mahali hapa tukufanyie wewe ibada ya sifa na shangwe kwa uweza, kwa nguvu na kwa utukufu wa jina lako Bwana. Karibu sasa uanze pamoja nasi na ukatuongoze kwa ibada hii, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aliye hai. Baba, tunaomba tukishukuru na kuamini, amen. Wastahili wewe Bwana Baba, wastahili, wastahili wewe Bwana Baba, wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu. Sema wastahili, wastahili wewe O Bwana Yehova, wastahili, wastahili wewe O Bwana Baba, wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu. Haleluya, asanteni waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi karibuni katika ibada ya asubuhi ya leo, Morning Glory, Jumanne ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 12. Bwana ametupa siku njema na ni vizuri kuanza nyumbani mwa Bwana asubuhi kama hii. Nitawaomba tu tufungue maandiko matakatifu kitabu cha Wafilipi sura ya 4, tutasoma mstari wa 6 mpaka wa 8. Wafilipi sura ya 4 tutasoma mstari wa 6 mpaka wa 8, na baadaye tutaangalia Wakolosai ile 3 mstari wa 15, mstari wetu wa msingi katika mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujasoma, namshukuru Mungu kunipa nafasi hii na neema mwezi huu wa 12 na wiki hili ambalo tutakuwa nalo kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Namshukuru pia mchungaji kiongozi kunipa nafasi hii kuwa sehemu ya watu wasimama mwaka huu kusimama na kusema neno katika ibada za asubuhi. Tusome neno kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari ule wa 6. Naomba nianze wa 4 mpaka ule wa 8. Neno la Bwana linasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye, ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kwa haraka pia mstari wa 15 ile sura ya 3 ya Wakolosai, ni kurasa tunaofuata pale. Mstari wa 15 Kolosai 3 inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Naomba tuketi. Haleluya kanisa. Namshukuru Mungu tena kwa nafasi aliyotupa asubuhi ya leo, wale ambao umepata nafasi ya kusogea hapa hemani. Mungu awabariki pia wale ambao hamjapata nafasi ya kusogea hapa hemani, lakini mnatufuatilia kwa njia ya YouTube na mitandao ya kijamii ambayo kanisa linatoa huduma kupitia njia hizo. Niwakaribishe wote ambao mnatufuatilia kutoka popote pale ulipo Tanzania hii na nje ya Tanzania, lakini pia wale ambao mko mahali hapa. Karibuni sana tuweze kutafakari kwa pamoja neno hili asubuhi ya leo. Tunao mkazo mwezi huu kwa mkazo wenye kutuelekeza katika maisha ya shukrani na moyo wa shukrani, na Bwana ametupa neema hiyo kwamba mwezi huu tuweze kukumbushwa habari ya kumshukuru Mungu na kuwa watu wa shukrani. Na mstari wa msingi ni mstari ule wa Kolosai sura ya 3 na mstari ule wa 15, kipengele cha pili ambacho kinasema iweni watu wa shukrani, iweni watu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maombi ambayo tumesoma katika kitabu cha Wafilipi, anazungumza habari kwamba kwa kila jambo uombe, usali pamoja na kushukuru, kwamba kwa lolote lile usijisumbue, usijisumbue. Mara kadhaa nimekuwa nikitafakari sana hilo neno kujisumbua, maana yake ni nini? Kujisumbua. Kwa kila jambo usijisumbue. Kwa jicho la kimungu ni kwamba sisi wanadamu, na hasa ndiyo hali halisi ilivyo, hatuwezi kufanya jambo lolote tukaweza kama hajatusaidia Mungu. Na amesema katika Injili ya Yohana ya kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Na ndiyo maana hapa Paulo anawaandikia Wafilipi, anawaambia msijisumbue kwa lolote. That means kama unataka kufanya jambo lolote pasipo msaada wa Bwana unajisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujisumbua maana yake, mimi ambao nimejaribu kufuatilia na kujifunza, kujisumbua ni kwamba unafanya kitu lakini hautapata matokeo unayoyatarajia. Yaani kazi yako ni bure. Mungu atusaidie sana. Yaani unaweza kuwa na effort zako, unafanya kazi lakini hautapata kile ambacho unatarajia ukikipata, kwa sababu aidha hauna uwezo huo, ama mazingira hayatakuruhusu, ama unachokifanya hakiendani na matokeo ambayo unayatarajia. Unajisumbua. Anasema Paulo kwa Filipi ya kwamba kwa kila jambo, yani msijisumbue kwa lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Nasi tunaangalia wiki hili mabadiliko mwanadamu anaweza kuyapata, muamini anaweza kuyapata kwa sababu ya kuwa na maisha na moyo wa shukrani. Na mimi asubuhi ya leo ukiwa unaandika, nimeweka kichwa kidogo katika muktadha mkubwa wa kushukuru, kinasema yatafakarini hayo, katika mstari ule wa 8 wa kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Naomba tutaurudia na kisha tutatafakari kwa pamoja neno la asubuhi ya leo. Anasema baada ya kuambia hayo kwamba furahini katika Bwana siku zote, furahini na tena upole wenu na vitu kama ilivyozungumza hapo, anahitimisha kwa kusema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Nami nimechagua asubuhi ya leo tuangalie hicho kipengele cha huo mstari, anasema yatafakarini hayo. Paulo anazungumza na Wafilipi Jamii ambayo ilikuwa ni ya watu wako vizuri kiuchumi na maisha, lakini wamepata habari ya kusikiliza na kusikia habari za Kristo. Paulo anawatia moyo kwa mambo mengi sana. Lakini hapa kwa nini anatutazamisha habari ya kutafakari mambo ya jinsi hii? Nikumbushe mpendwa, katika maisha yetu tunapitia mazingira mengi sana, mazito, magumu, na mazingira tu ndivyo ulimwengu ulivyo. Biblia inatuambia hivyo, duniani iko dhiki, yako masumbuko mengi sana. Na Yesu akatutia moyo kwamba ameushinda na sisi tutashinda. Unapotaka kujenga maisha ya shukurani, kwa maandiko haya ni kwamba ni muhimu sana ukafocus interest ya kuyazingatia sana yaliyo mazuri katika kila jambo. Kwa hiyo Wathesalonike ile 5:18 anasema mshukuruni Bwana kwa kila kitu. Inaweza isieleweke sana, lakini tukiungamanisha na huu mstari anazungumza kwamba kukiwapo na jema lolote, chukulia unataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa mahali hapa pengine, au pengine kokote uliko wewe unayotufuatilia, pengine sio mshirika mahali hapa. Popote ulipo unataka kumshukuru Mungu maybe kwa ajili ya kanisa mahali ambapo ulipo na mahali pamoja ambapo ulipo, ili upate kuona uzuri na wema wa Mungu, ama uzuri na wema wa mtu ambaye unataka kumshukuru Mungu kwa ajili yake, ili upate kujua ukuu na uwezo wa Mungu kwa ajili ya kanisa ambapo Mungu amekuweka unaabudu. Paulo anatuambia kwamba yatafakari sifa njema katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami asubuhi ya leo nataka nikutazamishe hili andiko ya kwamba yatafakari hayo yale ambayo sio ya sifa njema katika hilo jambo ambalo unalipitia, katika hayo mazingira ambayo unayapitia, yaweke kando, mwachie Bwana, kwa sababu hata ukipambana nayo, maandiko yanasema unajisumbua, kwa sababu hakuna namna utaweza kubadilisha hiyo hali, hakuna namna utaweza kuiondoa. Hayo mtwike yeye, kama alivyosema katika mstari tuliosoma hapo nyuma ya kwamba mtwikeni yeye fadhaa zenu, wala msijisumbue kwa lolote. Kazi yetu basi ni kumwambia Mungu kwa mfano kuna chochote kimoja angalau basi kilicho kizuri, tafakari hicho, halafu rudi mbele za Bwana mwambie Mungu, asante kwa sababu mahali hapa ninakutana na neno lako, ninafundishwa neno lako. Asante kwa sababu mahali hapa angalau naambiwa hiki hapana, angalau naambiwa Mungu unayemtumikia atakukumbuka. Angalau kuna kimoja ambacho nakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalau kuna jambo moja, hakika hapa kuna jambo hili mimi angalau lina sifa njema, hata kama mengine 98 hayafai kabisa, angalau kuna jambo moja ambalo linaleta sifa njema mbele za Bwana na wewe unalifurahia. Biblia inatuagiza na kutuambia kwamba yatafakari hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mchungaji anahubiri Jumapili hii kwa habari ya Wanaisraeli na sikukuu zote ambazo walikuwa wameagizwa kuzifanya, katika sikukuu ya vibanda walikuwa nakumbushwa habari ya mazingira ambayo waliyapitia mpaka leo wako katika nchi yao ya ahadi na siku zao za kufurahi na kula na kunywa zimerejea. Lakini ukizingatia katika mazingira yale kwamba Bwana aliwapitisha katika jangwa, katika mazingira mazito na magumu mengine ya utumwa, katika hayo hayo kulikuwepo na jambo ambalo lilikuwa ni njema kwao, kwamba Bwana hata nguo zao hazikuchakaa miaka 40. Sasa ukizingatia katika mazingira ambayo magumu sana walipitia, kulikuwepo na wema wa Bwana katikati ya hayo, ambao ni kuwasafirisha. Hakuna hata mguu mmoja ulivimba, walitembea muda mrefu sana. Hakuna kiatu kilichakaa, hakuna nguo ilichakaa. Biblia inazungumza kwamba tafakari hayo katika jangwa lile lote waliopita, jua kali, kiu saa nyingine, lakini kulikuwepo na wema wa Bwana. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alichoka, kwa maana ya kwamba alionekana dhaifu kwa sababu ya ile safari. Kumbe basi katika situation unayoipitia ni ngumu sana, pengine hauwezi ukaivumilia, yani ni kwamba inakutesa, lakini kumbuka kuna wema wa Bwana. Katikati ya situation kama hiyo, kuna mtu mwingine aliacha imani. Jambo la hatari zaidi katika yote, kuiacha imani.
Lakini pengine mwingine aliamua sasa kujitoa uhai wake katika mazingira hayo hayo ambayo wewe unayapitia siku ya leo, mwaka huu ulioisha unaoishiria. Katika hiyo hiyo kazi ambayo wewe unanung'unika siku zote, kuna mwingine kazi yake ina mazingira magumu kuliko ya kwako. Katika hiyo shule ambayo wewe unahangaika nayo, upatikanaji wa gharama za shule pia ni changamoto kubwa sana. Katika hiyo hiyo kuna wema wa Bwana kwamba umepata nafasi ya kuingia hicho chuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukizingatia katika kila jambo kuna jambo ambalo angalau kuna wema wowote ndani ya hilo. Kuna sifa nzuri katika hiyo ambayo unapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nizingatia sana ambapo wakati anazungumza hiyo mstari, anazungumza habari ya wana wa Israeli, wanakumbushwa kwamba nilikuwa pamoja na ninyi, nikawapa chakula japo mlikiona dhaifu, lakini mlipata nyama za kwale, mlipata mikate ambayo haijatengenezwa na mwanadamu. Katika hiyo ambayo mliona ni dhaifu, lakini afya zenu hazikuzoroteka, afya zenu hazikuharibika. Asubuhi ya leo unapotafakari na kujenga maisha ya shukurani, moyo wa maisha ya shukurani, moyo wa shukurani, zingatia sana kutafakari jambo lolote lililo jema katika maisha ambayo umeyapitia. Tuko mwisho wa mwaka, tumeambiwa mengi sana juu ya mwaka huu, tumepitia mengi sana, tumefundishwa mengi, zilikuwepo nyakati nzuri, zilikuwepo nyakati ngumu pia. Lakini ukitafakari kuanzia Januari mosi mpaka leo Disemba 12, yumkini kuna jambo ambalo linakukumbusha kwamba kulikuwepo na wema wa Bwana mahala fulani. La sivyo, pasipo kuwa na Bwana nisingeliweza kuvuka, ningeliishia mahala pale. Asubuhi ya leo nataka nikutazamishe mpendwa wangu unapotafakari maneno ya Bwana. Mimi nataka tukumbuke huo mstari kwamba unajaza nini katika ufahamu wako ambao unakuondoa katika nafasi ya kumshukuru Mungu ukawa mtu ambaye si wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kupenda kuzingatia pia hiyo mistari tuliyoisoma kwamba tufurahi katika Bwana siku zote na tena tukafurahi tena. Anazungumza habari hizo na kusema moja ya kitu ambacho kinatufanya tukose moyo wa shukurani ni kwa sababu tunajaza vitu ambavyo kimsingi tunasumbuka tu, hatutaweza kujinasua. Unapokuwa mtu wa kukosa shukurani na kuzingatia vitu ambavyo ni negative tu katika maisha ambayo unayapitia, inakupelekea mtu kuwa mtu wa huzuni, asiyekuwa na furaha. Na matokeo ya kukosa furaha ni kupata mzongo ama msongo wa mawazo ambao unakupelekea tena kupata hata matatizo mengine makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimesema katika hii mistari ya kwamba unapojaribu kupambana na kushughulika na vitu ambavyo kimsingi Biblia inakwambia hauwezi kujinasua mwenyewe, ni kwamba unajichukulia muda ambao utadrain maisha yako, yatakufanya kuwa magumu zaidi na yenye shida zaidi. Mwandishi mmoja anazungumza katika andiko lake, huenda ni mwanasayansi huyu kwa sababu amefanya utafiti juu ya shukurani, kwamba unapofanya shukurani unajaribu kutambua kile ambacho Bwana amekufanyia katika maisha yako, unakitambua, kuna appreciate na recognize kile ambacho Bwana amefanya katika maisha yako na upendo wa Mungu ambao umeutenda katika njia zako na maisha yako. Kwa kufanya hivyo inakupa nafasi ya kuyafurahia maisha. Haleluya. Kwa kufanya hivyo inakupa nafasi ya kufurahia, kumbe Bwana hapa alinitetea. Na kama inakupa nafasi ya kufurahia maisha kwamba utaona kuna jambo fulani chanya limetendeka katika maisha yako, kwa hiyo utakuwa na nafasi ya kushukuru na kufurahi sana katika maisha yako na kuona kwamba kuna tumaini la kuendelea mbele. Lakini pia unapomshukuru Mungu inakuondolea mle msongo wa mawazo, kwa sababu katika kila jambo ambalo ungeinama na kusononeka kuna kitu kizuri ambacho Bwana amekitenda ndani yake. Kwa hiyo inakupa nafasi ya kuachilia yale ambayo yangekunyong'onyesha, yangefanya moyo wako uzongwe na kujikuta sasa unaangukia katika matatizo ya msongo wa mawazo, na utaangalia na kutafuta kwa hali yaliyo mema na mazuri machoni pa Bwana. Kwa hiyo itakupa nafasi ya kuwa na amani katika nafsi yako, Juu ya maisha mengi na yaliyo nje na ndani ya uwezo wako, utaona Baba uweza wake unakusaidia na kukuongoza. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, asubuhi ya leo unaweza ukareflect maisha yako. Walioko kwenye familia na ndoa, unaweza ukareflect maisha ya mahusiano yako ndani ya mwaka huu. Pengine yalikuwa mengi sana ambayo yalikunyong'onyeza na kukushusha moyo. Lakini nataka kutazamishe katika hii mistari. Unataka kujenga maisha ya shukurani ambayo yatakuletea kustawi zaidi. Tunazo wiki chache kumaliza huu mwezi ambao ni pia ni mwisho wa mwaka huu wa kustawishwa na Bwana. Kuna kitu Bwana anaweza akafanya kikaleta matengenezo makubwa sana, mabadiliko makubwa sana ya haraka. Ni jambo jipya ambalo umeliona ni gumu mno. Acha manunguniko, litafakari kwa upya pia, ukiangalia sawasawa na msingi wa mstari huu ambao tumeusoma, mstari wa 8. Je, kuna sifa njema yoyote katika hiyo ndoa? Nataka nikwambie ipo, kwa sababu Bwana anasema ndoa ni baraka ambayo imetoka kwake, na tena akaagiza na iheshimiwe na watu wote. Kumbe basi kuna heshima ambayo Bwana anaitazama kupitia hiyo jumuiya hiyo ya ndoa, lakini pia na watu wote wanaitazama kwa jicho la tofauti, kwamba yumkini ungekuwa ni tu umekaa peke yako, hata hiyo heshima unayoipata kwa sababu ni mwanandoa usingeliipata. Hata hiyo heshima ambayo ungeliipata sasa usingeliipata. Kumbe kuna kitu kizuri katika hiyo taasisi ambayo Bwana amekuweka ya familia na ndoa, na bado ipo. Bwana atusaidie sana. Mazingira tulio nao ni mazito, kama Paulo anasema katika waraka wake kwa Timotheo, akamwambia nyakati za mwisho ni za hatari. Watu watajipenda wenyewe, watapenda anasa, hawatakuwa sio mtaka Mungu. Yaani akili uweza wake, lakini kimsingi mioyoni mwao wamemwasi Bwana. Lakini anasema watakuwa wasiokuwa na shukurani. Unaweza kuwa umetenda mazuri mengi sana, lakini hakuna anayetambua mchango wako. Zingatia sana msingi wa neno hili ya kwamba usiyazingatia yale ambayo wameyasema negative kwako, bali tafakari yaliyo yenye kupendeza, yatafakari yaliyo mema, uyatafakari yaliyo yenye msingi wa kumtukuza Mungu ndani yake. Hakika utauona ukuu wa Bwana, hakika utaona mabadiliko, utaona matengenezo yanaanza ndani yako. Kuna watu nakutana nao kwa mara nyingi sana, asilimia kubwa wanatoa yaliyo negative kwa ofisi zao, kwa mfano, kwa mishahara yao wanaopewa, kwa wakuu wao katika vitengo vyao na ofisi zao, kwa familia na ndoa zao na watoto wao. Hata ukisema negative things kwa muda wote unajisumbua, kwa sababu haitasaidia lolote. Na hapa tunaambiwa tumtwike yeye yale yanayotufadhaisha, tumtwike yeye fadhaa zetu, maana yeye kwanza anajishughulisha sana na mambo yetu. Na hata katika mistari tuliyosoma ya kwamba katika lolote acha kujisumbua, tafakari yaliyo mema ndani ya hicho kitu ambacho Bwana amekupa, zingatia yaliyo ya staha, zingatia yaliyo safi, zingatia yaliyo ya kupendeza, nafsi yako itajazwa. Kwa sababu tunaambiwa kwamba vita vyetu katika ulimwengu wa roho vinacheza katika roho, si katika mwili. Na Paulo ametupa silaha, ametupa mbinu ya kwamba tuna uwezo, silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na mawazo na fikra zote zikapata kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mind yako inapojazwa na vitu vya ajabu, uwe na uhakika ya kwamba ni ngome inajengeka ndani yako. Itakufanya ukose furaha, itakufanya ukose kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu juu ya hatua ambayo unaendelea nayo. Mimi na uhakika kabisa kwamba kuna hatua ambayo Bwana anakuvusha. Kuna hatua ambayo Bwana anakupa kupiga. Kuna jambo ambalo Bwana amekupa kulifanikisha ndani ya mwaka huu. Zingatia hayo na Bwana atakuwezesha. Na kwa jinsi hiyo unaweza kuangusha ngome nyingi sana ambazo zinajengeka katika mawazo yako. Ufahamu wako unapoujaza na mambo ambayo yaliyo mazuri ndani ya kila kitu ambacho unakipitia nacho, unawezeshwa kuangusha ngome ambayo ingejengeka kwa sababu umeona negative katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Ziko nguvu zinazojengeka katika maisha ya mwamini anapojenga attitude, anapojenga tabia ya shukurani. Ziko nguvu za kushinda majaribu, ziko nguvu za kushinda vishawishi, Ziko nguvu za kushinda kila namna ya upinzani ambao unakuja kwanza kuteka fikra zako zikakupeleka katika upotovu. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo. Ulishindwa katika eneo fulani kwa sababu ulikosa kumshukuru Mungu, ulikosa kutafakari jinsi ambavyo hata hapo Bwana amekuwezesha kupafikia, ni kwa sababu ya neema yake. Nataka niseme na wewe asubuhi ya leo ya kwamba zingatia kwamba kuna uzuri ndani yake ambao ukiutafakari una kila neno la kusema asante, una kila sababu ya kumwambia Mungu asante, una kila sababu ya kumwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu nimepita katika hili eneo. Na kwa sababu hiyo unalo jambo la kumshukuru, unalo jambo la kumrudishia Bwana sifa, unalo jambo la kusimama na kusema kama si Bwana nisingeshinda hata hapa niliposhinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Na kutia moyo unapoendelea kuyatafakari hayo, ninaomba sana usisahau kumwambia Mungu asante. Kwa ajili ya wanandoa, mwambie mwenzi wako ya kwamba nakushukuru, mwaka umeisha, hata kama umepishana kwa kiwango kikubwa mno, kuna jambo jema amelifanya katika maisha yako na maisha ya familia na watoto na ndoa na watu wote ambao wanakuzunguka. Tulioko makanisani, mwambie Mungu asante kwa ajili ya kanisa na wachungaji wangu na watu wangu wote wanaolizunguka, kwa sababu hata hapa Bwana umetusaidia. Walioko shuleni, wanafunzi, wanavyuo, mahali popote pale, kuna kitu ambacho uliumizwa sana na walimu wako, wa lecturers wako, lakini katika hayo yote kuna jambo ambalo walikusaidia na Mungu atatukuzwa kwa ajili ya hilo. Tunapoelekea mwisho, nataka tu nikukumbushe katika hiyo mistari na uzingatie sana. Maisha ya shukurani ni mfumo, sio kitu cha wakati mmoja. Kama yasemavyo hilo andiko katika kitabu cha Wakolosai, nataka ulikumbuke na kulizingatia mara kadhaa ya kwamba uwe mtu wa shukurani, uwe mtu wa shukurani. Kuna baraka nyingi sana tunazimisi kwa sababu ya kuwa watu wa manunguniko, kwa sababu ya kuwa watu wa manunguniko. Tutatazama maybe siku nyingine kwa habari yaliyowapata wana wa Israeli baada ya kukaa na manunguniko, wakasahau kwamba Bwana katika hayo yote amewatoa katika utumwa, anawapeleka katika nchi yao waliowaahidi, katika nchi yao ya uhuru, lakini wao wakabaki wanaendelea kunungunika. Mungu anakuvusha mahala fulani. Nataka nikutie moyo kwamba jenga maisha ya shukrani na ukawe mtu wa shukrani. Moja ya silaha ambazo Bwana anazitumia kwa watu wake kuweza kuwatengenezea njia na mwelekeo sahihi kwa maisha yao. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tukaweze kumwabudu Mungu kwa ufupi na kwenda kumshukuru Mungu juu ya maisha yetu ambayo tumeyafikia, kwa mahali popote ambapo ulipo, katika familia, katika ndoa, katika kanisa, katika jamii, katika chuo na katika kile shule ambayo unapitia, yuko Mungu ambaye anakusaidia. Na katika kila jambo ukitafakari, zingatia sana ya tafakari yaliyo staha. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa rehema,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa uweza,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
unastahili Bwana, ewe Bwana, unastahili kuabudiwa,
unastahili,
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 unastahili Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili
Nani kama wewe,
unastahili,
Mungu wa uweza, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
unastahili, unastahili,
Mbinguni na duniani
unastahili,
hakuna kama wewe,
unastahili,
wewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili,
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 Unastahili Bwana, unastahili ewe Yesu, unastahili Bwana. Twende mbele za Bwana tukamshukuru kwa yote ambayo Bwana ametendea kwa maisha yetu. Mungu wetu uliye hai, wewe unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa, maana ndiwe mfalme wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani. Kwa amani ambayo umetupa kama Watanzania, kwa amani umetupa katika familia, kwa amani umetupa katika kanisa. Bwana wewe unastahili, kwa wema na neema ambayo umetupa kutupa wokovu huu ambao tulionao, ni kwa neema Bwana tunakupa sifa, wewe wastahili. Asante kwa ajili ya nafasi njema ambayo watu wako kanisa umewapa nafasi ya kukuabudu wewe Bwana. Tunanyenyekea chini ya mkono wako tena asubuhi ya leo, tunasema asante kwa sababu ya sifa njema ambayo Bwana umetufanyia katika taifa. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu ya utulivu na kibali ambacho tunapata kufanya ibada katika namna ambayo Bwana inakupendeza, katika namna ambayo Bwana tuna uhuru wa kuamua kufanya mbele zako Bwana, hilo ni jema. Tunakushukuru Bwana kwa kanisa kutupa nafasi walau asubuhi, kila asubuhi tukakutana mahali hapa tukafanya ibada na masifu mbele zako Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi uletupa ya wokovu katika maisha yetu na neema ya kuwahubiri wengine, kwanza na familia zetu, taifa letu, mahali popote ambapo tunapita Bwana umetupa usemi, umetupa vinywa, umetupa ufahamu, umetupa akili, umetupa utashi Bwana. Ni kwa neema tunasema asante. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo umetuma neno kwa ajili yetu ya kwamba tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo Bwana tumelipata katika maisha yetu, liwe jema au gumu kwa maisha yetu. Bwana, katika kila neno umesema tutafakari yaliyo ya staha, tutafakari yaliyo mema, tutafakari yaliyo na sifa njema. Kumbe katika kila mazingira kuna kitu cha kukiangalia, kuna jambo la kuzingatia, kuna jambo linatufanya tuseme asante, kuna jambo linatufanya tuzingatie na kusema hakika Bwana umetutendea. Baba, tunarudisha sifa kwako. Baba, tunarudisha utukufu kwako. Baba, tunarudisha heshima kwako. Baba, tunarudisha sifa kwako tena. Asante kwa mwaka 2023 kwa sababu umesimama nasi mwanzo hata sasa tunaelekea mwisho. Kwa neema yako Mungu umesimama na kanisa, kwa neema yako Mungu umesimama na taifa. Kwa neema yako Mungu umesimama na familia zetu. Kwa neema yako Mungu umesimama na afya zetu. Kwa neema yako Mungu umesimama na wokovu wetu, wala hatukutingwa na mambo mengi hata tukaiacha imani. Kwa neema yako Bwana tunaendelea. Kwa neema yako Mungu umetuwezesha. Asante kwa mkono mwema, asante kwa kuwavuta wengine, asante kwa kuwaponya wengine, asante kwa kuwatwaa wengine, asante kwa kuwaimarisha wengine, asante kwa kuwarudi wengine, asante kwa kuwaongoza wengine, asante kwa kuwaadabisha wengine. Baba, tunakushukuru kwa yote ambayo umeyatenda. Yote ni mema kwa sababu wewe unatuwazia mema. Hakuna ufanyalo kwa ajili ya kutukomoa, hakuna ufanyalo kwa ajili ya kutuumiza, bali unafanya yote kwa ajili ya faida yetu. Asante Mwokozi kwa ajili ya watoto. Asante Mwokozi kwa ajili ya maisha na mazingira yao katika ulimwengu huu uliojaa masumbuko mengi. Bwana umeendelea kuwasaidia. Pokea sifa Mwokozi, tusaidie sasa nasi watu wako tujenge maisha ya kushukuru Bwana wakati wote na mazingira yote. Tuendelee kukutumainia wewe na kutazama yaliyo mazuri na kuzingatia yaliyo mema na yale ambayo tunaona hayaendani na kila ambacho tungeliweza kukitarajia. Bwana, tunakutwika wewe sawa sawa na neno lako ya kwamba tukuachie wewe, kwa sababu kwa lolote umesema tujisumbue, bali tukutwike wewe, na sisi tukatafakari aliyowastana kuyazingatia, na hapo tutakuwa tumejenga maisha ya kushukuru Bwana, maisha ya shukurani katika njia zetu. Asante Mwokozi kwa sababu ya neno hili. Nawe Bwana utatusaidia, nawe Bwana utatuongoza, na wiki hii itakuwa njema. Jumanne ya leo, Jumatano ya kesho, Alhamisi ya kesho kutwa, na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, hata mwisho wa mwaka huu tutauona kwa ushindi, kwa sababu Bwana wewe umetukusudia mema, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunasema asante. Asante Mwokozi, asante Bwana utukufu, asante kwa ajili ya madhabahu hii ya VCCT. Asante kwa wachungaji wetu, asante kwa ajili ya kanisa zima na baraza zima, asante kwa ajili ya praise and worship team ambao umesimama pamoja nasi kutuhudumia. Baba, tunakurudishia sifa kwa sababu umetutendea haya. Na sasa Bwana, tunaelekea muda wa matoleo, tunakaribisha watu wako Bwana, ukaongoze kukutolea wewe katika namna ya kupendeza na mioyo yao yenye furaha, wakaje mbele zako kwa sifa na kwa ajili ya kutolea katika Kristo Yesu. Baba, tunaomba na kushukuru tukiamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaribisha kwa ajili ya kumtolea Bwana matoleo yetu. Wewe ambaye unatufuata kwa njia ya mtandao, kuna taratibu umetolewa hapo kwenye skrini yako. Fuata hizo namba za akaunti na za simu kwa ajili ya kutoa, na Bwana awabariki sana. Karibuni kwa ajili ya matoleo. Amen.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele. Haleluya.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Kwa maana tunakushukuru
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
kwa maana fadhili zako Bwana, twakupa sifa.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Yawe unaweza. Fadhili zako za milele. Hakuna kama wewe.
Fadhili zako za milele, hakuna kama wewe.
Fadhili zako za milele. Hakuna kama wewe.
Fadhili zako za milele, hakuna kama wewe.
Tumwambie Bwana asante kwa ajili ya ibada hii njema ambayo tumekuwa nayo, na tunapokwenda kufunga kumwambia Bwana akaondoke pamoja nasi. Twende mbele za Bwana. Wewe uliye Mungu hakika utendaye matendo ya ajabu, wewe Bwana utupendaye, unayetuwazia yaliyo mema, wewe Bwana ambaye mpango wako juu ya maisha yetu ni ulio mwema, wewe Mungu unayetenda kila siku na kila wakati, tukikuona Bwana kujidhihirisha kwa uweza wa nguvu zako katika maisha yetu. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya asubuhi nyingine tena ambayo Mungu umetupa tuwe mbele zako kufanyia wewe ibada. Asante Bwana kwa ajili ya ibada ambayo umetupa tuweze kuja mbele zako. Na asante kwa ajili ya mtumishi wako Benard Telemela ambaye Bwana tazama umempaka mafuta tena na kuleta neno lako kwetu kwa habari Bwana ya kutafakari ule ulio wema wako na uzuri wako uliye mtakatifu. Asante Jehova kwa ajili ya maneno haya. Nasi Mungu tutaendelea kutembea na kukaa katika maneno ambayo Bwana umeyaachilia kwetu asubuhi ya leo, kuendelea kuona wema wako na uaminifu wako Bwana katika maisha yetu. Na asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye atakuwa pamoja nasi kuendelea kutufundisha na kutukumbusha jinsi gani imetupasa kuendelea kuangalia Bwana wema na uaminifu wako juu ya maisha yetu, kwamba Bwana tazama yako mengi uliyoyatenda juu ya maisha yetu, uko uaminifu Bwana uliotenda juu ya maisha yetu, wakati mwingine pamoja na yote ambayo tunaweza tukawa tunapitia, lakini kumbe Bwana tazama yako mengi ambayo Mungu umeyatenda na kuyafanya katikati ya maisha yetu, na hayo ndio imepasa kukaa na kuyatafakari tukapate kuona uzuri wako na wema wako uliye mtakatifu. Asante kwa kila mmoja Bwana ambaye Mungu utaendelea kusema pamoja naye. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana utaweka ndani yetu mioyo ya kukushukuru wewe, mioyo ya kuona wema wako, mioyo ya kutafakari uzuri wako na ukuu wako uliye mtakatifu. Sifa na utukufu ni vyako uliye Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu. Naam Bwana, tunapotafakari wema wako na uzuri wako, ndio maana asubuhi ya leo tena tumekuja mbele zako kwa sadaka na matoleo kusema ni wewe Mungu unayetenda, unayestahili. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, sadaka ambayo tumekuletea e Bwana kutolea kukushukuru kwa wema na uaminifu wako Baba, ipokee sadaka hii Baba, itakabali sadaka ambayo watoto wako wamekuletea, iwe manukato na ukumbusho mbele zako. Na Bwana, kupitia hii sadaka ukaendelea e Bwana kuonekana juu ya maisha ya watu wako, ili kwao ukaendelee kuona uzuri wako na ukamilifu wako uliye mtakatifu. Asante uliye mtakatifu, tunapofika mwisho wa ibada hii, taendelea kuwa pamoja nasi Bwana katika siku ya leo. Taendelea Bwana kutuonesha na kutudhihirishia wema wako na uzuri wako uliye mtakatifu. Tutaendelea kuona uzuri wako na ukuu wako Bwana. Tutaendelea kuona mema yako, Tuendelea kuona Bwana neema yako na kibali ambacho Bwana umekiachia juu ya maisha yetu. Utukufu na sifa ni vyako uliye mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo mtakatifu Baba tunaomba na kushukuru wewe, na wote tuseme amen. Amen. Mungu abariki sana. Asante sana mtumishi wa Bwana Benard Telemela kwa ajili ya utumishi wako na neno ambao umetuletea kwa habari ya kutafakari wema wa Bwana, kutafakari hayo ambayo ndiyo yaliyo mema. Na katika mwezi huu hakika wa shukrani mbele za Mungu, neno limekuja kwetu, tukaendelee kutafakari katika yale ambayo Bwana mengi ametutendea, ametufanyia. Na tumefika mwisho wa ibada hii. Asanteni sana Praise Team kwa ajili ya huduma na utumishi wenu mwema. Twendeni na amani ya Kristo katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.